Shambulio baya la anga la Israel katika ngome ya Hezbollah kusini mwa Beirut siku ya Ijumaa limesababisha vifo vya makumi ya watu akiwemo kamanda wa ngazi ya juu wa kundi la Hezbollah na kuzidisha kwa kasi mzozo kati ya pande hizo mbili na kuzusha hofu ya vita vya pande zote. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel Daniel Hagari amesema kamanda mkuu wa Hezbollah Ibrahim Aqil, mmoja wa wasomi wa kundi la Hezbollah wa kikosi maalum cha Radwan Force, ameuawa pamoja na makamanda wengine kama 10, huku wakiwatuhumu kupanga kuvamia na kukalia kwa mabavu jamii za Galilaya kaskazini mwa Israel. Ibrahim Aqil alikuwa pia akisakwa na Marekani ambayo ilitoa dau la hadi dola milioni 7 kwa tuhuma za kuhusika katika shambulio la ubalozi wa Marekani huko Beirut mwaka 1983 ambalo liliua watu 63 pamoja na shambulio la bomu katika kambi ya Beirut Marine ambayo iliua wafanyikazi 241 wa Marekani baadaye mwaka huo. Kundi la Hezbollah limethibitisha kifo cha Aqil likisema ameuawa kufuatia operesheni ya kihaini ya mauaji ya Israel katika viunga vya kusini mwa Beirut. Kulingana na Hagari, makamanda waliolengwa walikuwa kwenye handaki chini ya jengo la makazi katikati ya kitongoji cha Dahie, wakitumia raia kama ngao ya kibinadamu wakati wa shambulio hilo. Naye waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant, ambaye wiki hii alisema kwamba Israeli inaanzisha awamu mpya ya vita kwenye mpaka wa kaskazini, ameandika kwenye ukurasa wake wa X kuwa mlolongo wa hatua katika awamu mpya utaendelea hadi pale lengo lao litakapotimia na kurudi salama kwa wakazi wa kaskazini kwenda majumbani kwao. Wizara ya afya ya Lebanon imesema takribani watu 14 wameuawa na wengine 66 kujeruhiwa katika shambulio hilo la anga ambalo lilisawazisha jengo la ghorofa nyingi katika kitongoji kilicho na watu wengi. Shambulizi hilo la Ijumaa limekuja katika siku ya 4 ya mfululizo wa mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya Beirut na maeneo mengine nchini Lebanon, huku vikosi vya Israeli vikiendelea na mashambulizi makali huko Gaza na Ukingo wa Magharibi. Shambulio la kwanza kubwa dhidi ya Hezbollah wiki hii lilikuwa siku ya Jumanne alasiri, wakati vifaa vya mawasiliano vilivyotumiwa na wanachama wa kundi la Hezbollah kulipuka kwa wakati mmoja. Vifaa hivyo vya mawasiliano vilikuwa vikitumiwa na Hezbollah kuwasiliana baada ya kiongozi wa kundi hilo Hassan Nasrallah kuwahimiza wanachama wake kutumia vifaa vya teknolojia ya chini ili kuzuia wengi wao kuuawa. Takribani saa 24 baadaye, Lebanon ilitikiswa na wimbi la pili la milipuko baada ya redio za mawasiliano za Hezbollah kulipuka huko Beirut na kusini mwa nchi hiyo siku ya Jumatano. Takribani watu 37 waliuawa wakiwemo baadhi ya watoto na zaidi ya 3,000 kujeruhiwa katika mashambulizi hayo pacha. Shambulio la Israeli la anga la siku ya Ijumaa limekuwa ni shambulio la tatu la anga huko Beirut tangu uhasama uanze mwaka jana baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel. Mnamo Januari 2024, shambulio la anga la Israeli lilimuua Saleh Al-Arouri, naibu wa tawi la kijeshi la Hamas ambaye alikuwa akiishi Beirut. Na mnamo Julai 2024, shambulio la pili la Israeli huko Beirut lilimuua afisa mkuu wa kijeshi wa Hezbollah Fuad Shukri. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.